Sehemu ya 23.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Hassan alikuwa amepokea ujumbe kuwa mama yake amefariki na akawa ametoka Dar na kuelekea Morogoro kwa ajili ya mazishi ya mama yake. Na katika wakati ambao alikuwa akitoka katika mazishi, akamuona Mamu akiwa amefika pale nyumbani kwao, akamkunja Mamu na kumbana kwenye mti. Mimi leo nazika mama yangu, nimepoteza kila kitu kilichokuwa cha thamani kwenye maisha yangu. Nyie mna amani tu kwa ulioyafanya, siku ukithubutu tena kusogea karibu yangu na kuahidi Mamu nitakuwa tena, naomba urudishe tena salamu kwa huyo Dula, hautaisha huu mwezi. Hassan alikuwa amekasirika mno, mwenye hasira mpaka mwili ukitetemeka. Mamu, ondoka sasa hivi, nakupa dakika chache sana, uwe umekwisha kuondoka. Hassan akaongea kisha akamwachilia Mamu na kumtemea mate usoni. Kisha akatoka na kuanza kuelekea ndani. Hassan alikuwa amegeuka kama mnyama akiwa na hasira isiyo na kifani. Akamchukia mno Mamu kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea. Mpaka inafika saa 12 jioni, Mamu alikuwa amekaa pale pale tu chini ya mti akilia. Hakuondoka kama alivyokuwa ameagizwa na Hassan, na kufanya abaki akiwa amejikunja huku akiendelea kutokwa na machozi. Hassan ni mwanaume ambaye alikuwa tayari amekwisha kumpenda mno. Mambo yalipokuwa yamefikia kiasi cha Hassan kumtemea mate yakamuumiza mno. Leo Hassan hakuwa na uwezo hata wa kumsikiliza kwa lolote lile Mamu. Ilipokuwa inakaribia majira saa 1 jioni, kuna mzee akamwambia kaka yake na Hassan kuwa kuna mwanamke nimemuona amekaa pale chini ya mti kule shamba, sijui ni nani, ila amekaa muda mrefu sana, imenipa wasiwasi, nenda katazame ana shida gani. Kaka yake na Hassan akatoka na kuelekea pale Mamu alipokuwa amekaa, akamsalimia. Oho, ni wewe shemeji, habari za siku? Alikuwa akimfahamu Mamu kwani siku nyingi kidogo alimfahamu kupitia Nasra mke wa Hassan. Alipomsalimia Mamu akajifuta haraka machozi kutoka kwenye mashavu yake na kufanya kuwa akitabasamu kwa nguvu, kisha akajibu, "Ah, salama tu, poleni na kuondokewa na mama." Kaka yake Hassan alikuwa kimya kidogo, kisha akamwambia, "Ah, tushapoa shem, kazi yake Mola hii, yeye ndiye upanga hatima zetu. Ila mbona upo hapa alafu umekaa muda mrefu sana peke yako huku shamba? Kwa nini usijiunge na watu kule?" Mamu akatia tabasamu la uongo lenye kuumiza mashavu yake na kisha akaongea, "Amna, nimekuja tu nikae peke yangu kidogo huku nikitafakari mambo kadhaa." Wakati huo wakiwa wanaongea, Hassan akawa amewaona kwa mbali sana. Akawa amemuona Mamu akiwa anaongea na kaka yake. Hassan akakasirika sana na kujisemea, huyu mwanamke kuna jambo ananitafuta, kuna jambo analitafuta lazima kutoka kwangu, nitamnyosha. Hassan akaongea na kuingia ndani ambako haraka akatoka akiwa ameshika panga. Wasiwasi wake ulikuwa ni huenda Mamu alikuwa yupo kumsimulia kaka yake mambo ambayo alikuwa anayajua kumuhusu. Wakati huo yeye mambo mengi yalikuwa yakiendelea kati yake na Nasra hakuwa tayari kuyaweka wazi. Akitembea kwa spidi kumfuata Mamu pale alipokuwa anakiongea na kaka yake Hassan. Alipokaribia kufika, Hassan akaanza kufoka, hivi we mpumbavu na nini? Nilikuambia nini? Haraka Mamu akanyenyuka na kutaka kukimbia. Kaka yake Hassan alikuwa ameduaa, lakini haraka akasogea na kumshika mdogo wake. Shida nini Hassan?
Kaka yake Hassan aliongea, lakini Hassan hakuwa tayari kumsikiliza. Kaka, nakuheshimu sana, naomba uniachie nimfunze adabu huyu mjinga. Hassan akaongea na kumsukuma kaka yake ambaye akawa ameanguka pembeni na kuanza kumsogelea Mamu. Mamu ambaye alikuwa ameduaa na kuzingwa na uoga wa kutisha asiweze hata kukimbia. Alikuwa ameachama mdomo wake huku akiwa ameikunja mikono yake karibu na kifua. Hassan alipomkaribia Mamu akanyanyua panga na kulitupa ili kumkata Mamu. Lakini haraka kaka yake akawa amefika na kumkumbatia kwa nyuma Hassan. Panga likaenda kupiga kwenye mti na kushikilia hapo. Hassan na kaka yake wakaanguka chini, Hassan akitua kwa kifua chake, kisha kaka yake akatua mgongoni mwa Hassan. Hassan akaugulia maumivu makali mno ya mkono ambao alikuwa amepigwa na Dula siku kadhaa zilizopita. Akaugulia maumivu na kulia kwa sauti ya juu. Wakati huo bado Mamu alikuwa amefumba macho na kujikunja. Alijua kuwa ni lazima panga lingeenda kutua katika mwili wake. Haraka walipotua chini tu, wakati ambao Hassan akiwa anaendelea kuugulia maumivu ya mkono, kaka yake akanyanyuka haraka na kwenda kuchukua panga lililokuwa limeshikilia kwenye mti, huku akimsisitiza Mamu, ondoka hapa, nenda kule nyumbani haraka. Mamu akakimbia kuokoa maisha yake, lakini bado hakuwa tayari kabisa kuondoka pale nyumbani kwa kina Hassan. Bado alihitaji kuongea na Hassan. Hassan akakaa pale alipokuwa ameanguka huku akiwa ameushikilia mkono wake akiugulia maumivu makali mno. Haraka haraka kaka yake Hassan akalitupa panga na kwenda kumshika Hassan. Umevunjika, ngoja nikachukue pikipiki pale nyumbani nikukimbize hospitali. Naomba nisubiri dakika mbili tu. Kaka yake Hassan akalichukua panga na kurudi nalo nyumbani. Haraka akachukua pikipiki na kwenda kumchukua Hassan. Mambo yote haya Mamu alikuwa akiyashuhudia huku akiendelea kutokwa na machozi tu. Ilikuwa ni wakati huu hakuwa tena na ujasiri wa kumsogelea Hassan. Hassan alimjua hakuwa Hassan huyu wa leo. Hassan akakimbizwa katika zahanati ya karibu ambako akafanyiwa matibabu na kulala hapo mpaka kesho yake asubuhi. Lakini ndani ya usiku ule ule, mara baada ya Hassan kuandikiwa kitanda kuwa atalala pale pale zahanati, kaka yake akapanda pikipiki na kurudi nyumbani ambako akamkuta Mamu akiwa bado yupo pale nyumbani. Mamu hakuwa tayari kabisa kuondoka, alikuwa amejizira. Alipofika kaka yake na Hassan akamuita Mamu na kumuuliza, umemfanya nini mdogo wangu? Sijawahi kumuona kwenye hali kama ile. Miaka yake yote toka alipozaliwa, umemfanya nini? Niambie ukweli. Mamu akaishia kutokwa na machozi na hatimaye akaamua kumsimulia kaka yake na Hassan kila jambo ambalo lilikuwa limetokea. Licha kuwa kuna baadhi ya mambo hakuwa tayari kabisa kuyaweka wazi, sababu alijua Hassan asingependa watu wengine wayajue. Kesho yake mara baada ya Hassan kuruhusiwa, kaka yake akafika kumchukua pale hospitali na kumpeleka katika mgahawa mmoja wenye hadhi kiasi kiasi chake kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, lakini pia alihitaji kuongea na mdogo wake mambo kadhaa, hasa mambo haya ambayo mdogo wake amekuwa akikumbana nayo katika maisha yake mpaka kufikia hili la Mamu ambalo lilikuwa limetokea usiku wa siku iliyopita. Hata walipofika mgahawani, Hassan alikuwa haongei kabisa, alikuwa mkimya sana siku hii. Mara baada ya kuagiza kifungua kinywa, kaka yake akaanza kwa kuongea. Siku hii imenikumbusha ule mwaka tuliotoka nyumbani mara baada ya kupigwa na mama. Tukasema tunaondoka nyumbani kwa hasira, tukaenda mpaka kule kwa mzee Kiyunge kule chini kwenye mashamba kule chini. Hela nayo tuliyokuwa nayo tukala yote.
Tukabaki hatuelewi baada ya hapo tutakula nini wala tutalala wapi. Tukarudi tena nyumbani tukakutana na kichapo tena. Alipoongea hili kaka yake na Hassan, wakati huo hata Hassan akacheka na kuongeza neno, wewe ndo uliniponza, mimi nilikuwa bado mdogo sana, nilikuwa nakufuata wewe tu. Kaka yake akadakia, ulikuwa mdogo wakati wewe ndio uliyeiba hela ya mama. Wote wakacheka, kisha kaka yake na Hassan akaingizia neno zaidi. Lakini mwisho wa siku imebaki historia ya kutukumbusha kuhusu mama yetu. Nadhani lililo bora kwa wakati huu ni kumuenzi kwa kufanya yaliyo bora. Hapa Hassan hakuongeza neno, akakaa kimya tu, kisha kaka yake akaendelea, mdogo wangu Hassan, kwa kuzingatia kuwa siku ile licha kuwa tuliiba hela ya mama tukatoka na kukimbilia huko, lakini tuliporudi bado alitusamehe licha ya kuwa alituchapa tena mara baada ya kurudi, ila hakuacha kutuhudumia na kutulea mpaka leo hii ambapo tumekuwa watu wazima tunaojitegemea kimaisha, yawezekana hata kiakili pia. Mdogo wangu, nimeongea na mamu, nimeongea naye mambo mengi sana. Samahani kama nitakukera, lakini nadhani unamambo mengi sana unastahili kuyasikia kutoka kwake kuliko kukimbilia kupaniki tena kutaka hata kuchukua kesi nzito ya mauaji. Punguza jazba mdogo wangu Hassan. Wewe ukiingia kwenye matatizo ujue hata mimi kaka yako nimeingia kwenye matatizo. Tumezaliwa wawili tu nakutegemea sana Hassan, na nakupenda sana mdogo wangu. Kwa nini leo unataka kuwa muuaji? Ungemuua yule mwanamke, unadhani leo tungepata wasaa kumuenzi mama kwa pamoja kama hivi kupitia kuyakumbuka mema yake dhidi yetu? Kaka yake Hassan alikuwa ameacha hata kula, alikuwa akiongea na Hassan ambaye machozi yalikuwa yamezinga macho yake wakati huu. Kaka yake Hassan akaendelea, najua unahasira mno mdogo wangu toka tulipokuwa wadogo, lakini kwa sasa umekuwa Hassan. Jifunze jinsi ya kukabili hasira zako. Alafu wewe, mimi nakujua Hassan, wewe sio mtu mbaya. Najua kwa uchache mambo ambayo unayapitia na mkeo Nasra, lakini mdogo wangu, wewe ni mwenye nguvu, tulia tu, itafika wakati Mungu atasema yes, itatulia tu. Na kuomba mdogo wangu, usiingie kwenye matatizo, utanitesa hata mimi kaka yako. Wakati huo wote wawili Hassan na kaka yake walikuwa wakitokwa na machozi. Kisha kaka yake na Hassan akapokea simu iliyokuwa ikiita na kisha akatamka, ingia ndani. Aliongea huku akifuta machozi yake. Haikupita muda mrefu sana, akawa anaingia Mamu akiwa mnyonge mno. Alikuwa mnyonge sana na mwenye hofu sana, ambaye akaenda kukaa moja kwa moja pale pale alipokuwa amekaa Hassan na kaka yake. Mamu alipokaa, mhudumu akawa amefika na kumuuliza aletewe nini. Mamu akawa ameagiza juisi na vitumbua, kisha kaka yake Hassan akamtania, au mlete chai bwana, analeta mambo yake ya huko da hapo hapo kijijini, juisi ya nini asubuhi yote hii? Mamu akatabasamu huku akimtazama Hassan ambaye alikuwa ameinama tu akigonga gonga meza kwa kidole chake. Kisha kaka yake na Hassan akarudi upande wa Hassan na kumwambia, Hassan mdogo wangu, naomba niwaache kama dakika 20 hivi, nitarudi. Aliongea huku akiwa ameweka mkono wake juu ya mkono wa Hassan. Akaongea huku akinyenyuka na kumwacha Hassan pia na Mamu pale mezani. Kaka yake na Hassan alikuwa na upendo mno kwa mdogo wake, alimpenda mno, alimpenda sana Hassan. Alipoondoka kaka yake na Hassan, kimya kifupi kikatawala mpaka Mamu alipoanza kwa kuongea, naomba nisamehe Hassan, Sikukusudia kukuumiza, na hapa ile siku tumekubaliana kwenda kukutana na Dula, sijui alihisi vipi kuwa unaweza kuwa unamfuatilia, lakini nahisi ule usiku ambao tulikuwa tunatengeneza miadi ya kukutana naye, yamkini ilikuwa na Nasra, na ubaya ni kwamba siku ile ile nilikuwa nimetoka kukutana na Nasra pia, na sikumdokeza suala lolote lile. Huenda walipolijadili ndio akahisi kuwa ulikuwa ni mtego. Hivyo alichokifanya mara baada ya mimi kufika pale darajani, akawa amenipigia simu kuwa nipande bajaji ambayo itanipeleka hapo alipo, na nilipokata simu ili nikupigie, akapiga tena na kuniambia nisikate mpaka nitakapofikishwa hapo ambapo yeye alipo. Hivyo sikuweza kuwasiliana na nyie wakati wote. Tukiwa njiani, mara dereva bajaji akaomba ongee na Dula kupitia simu yangu. Nilipompa simu akamwambia Dula kuwa kuna watu wana bodaboda wanatufuatilia. Sikujua Dula alijibu nini, lakini dereva bajaji akaendesha bajaji mpaka mitaa ya Kijitonyama, nikaingizwa kwenye ile nyumba. Mle kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye akaweka bangi katika chumba kilichokuwa wazi, kisha akanichukua na tukatokea mlango wa nyuma ambako tukamkuta dereva bajaji yule yule ambaye alikuwa amenitoa kule darajani, kisha akanichukua tena na kunirudisha tena mpaka Tandale darajani, ambako wakati huu tunafika nikawaona wewe na Ruben ndio mlikuwa mnatoka pale darajani. Nikamsikia Dula akizungumza kuwa ana bahati sana mbwa huyo, mtego utashika watu wengine kabisa. Nadhani alikuwa amewapigia simu polisi, hivyo yule kijana alipoingia ndio kamekamatwa yeye, ila mtego uliandaliwa kukukamatisha wewe kwa polisi. Hassan alikuwa ameduaa akimsikiliza Mamu. Mamu alikuwa akiendelea kuongea. Hassan alikuwa amepigwa na butwa. Akili aliyokuwa ameitumia Dula dhidi yao ilimshangaza sana. Mamu akaendelea, mimi nikakaa naye pale darajani mpaka usiku sana. Hakuniruhusu kuwasiliana na mtu yoyote yule mpaka aliponiruhusu kurudi nyumbani, ndio nikawa nimekupigia simu. Hapa Hassan akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akatamka, da, naomba usinichukie, sikupanga kuingiza matatizoni wala sikuwahi kufanya lolote lile kwenye maisha yangu kwa ajili ya kukuingiza kwenye matatizo Hassan, nakupenda. Akaongea Mamu huku akilia. Hapa Hassan akamtazama usoni Mamu na kumfuta machozi kwa kiganja chake, huku moyoni akijisemea, Dula amenizidi spidi, ila sitakaa nimwache salama. Hassan akamuuliza Mamu, umefanikiwa kupafahamu ambapo anaishi kwa sasa? Mamu akaitikia, alinieleza mitaa anayoishi ila sijui nyumba halisi ni ipi. Hapa Hassan akaumiza kichwa haraka haraka jinsi ya kumtia nguvuni Dula. Kisha akachukua simu yake na kumpigia mjomba wake na Nasra na kuuliza mtoto yupo wapi, alihitaji kwenda kumpelekea zawadi kadhaa wiki iliyofuata. Akawa ameelezwa kuwa mtoto alichukuliwa na mjomba wao ambaye anaishi Kibamba. Tayari Hassan alikuwa amesuka mpango mwingine haraka haraka wa kumnasa Dula. Alipomaliza kuongea na mjomba wake Nasra, akampigia simu Ruben na kumwambia kwa uchache yale ambayo alikuwa amekwisha kuyajua, lakini baada ya hapo akamwambia Ruben kuna zoezi inabidi lifanyike ili kumnasa Dula ndani ya saa 48. Ukatengenezwa mpango wa kwenda kumteka Amil mtoto wa Nasra pamoja na Dula. Hassan akiamini kuwa kufanya hivyo ni lazima Dula atajitokeza, basi iwe ndo nafasi pekee ya kulipa kisasi dhidi ya Dula. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa Na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Lakini pia unaweza nipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia oland_VFX, OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi.